Jambo mtazamaji na rafiki, ni wakati mwingine mzuri tunaenda kupatana katika mtandao ili kuweza kujibu swali moja ambalo nilikuwa nimeliuliza kwenye mitandao ya Facebook. Na hivi leo ndiposa tumekutana tena kwa ajili ya kujibu swala hilo. Lakini kabla ya kuendelea kuonyesha ni swali lipi ama ni jambo lipi, tutaenda kuomba, kisha tutaenda kwenye Biblia tuweze kupata maelekezo na mafundisho dhahiri. Baba yetu, kwa jina la Yesu Kristo, tunakushukuru masaa ya jioni tuendapo kusikia neno lako. Uwe pamoja nasi, utupe uelekevu wa neno lako na Roho Mtakatifu atuongoze. Utuondolee Baba mafikira yetu ya kibinadamu na neno lako lituongoze. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Ningependa kukupeleka moja kwa moja kwenye aya za Biblia nikufundishe mambo machache tu yanayohusu swala nyeti, na ninajua ya kwamba wengi wetu watakuwa wakiipinga, wengi wetu watakuwa na mitazamo mbalimbali, lakini sitaki kutoa mtazamo wangu, ningependa kutatoa mtazamo wa Biblia. Na mtazamo wa Biblia, hata kabla ya kuweza kuonyesha ni topic aina gani, ningependa kuwasomea kitabu cha Mithali 3 aya yake ya 5. Biblia inasema hivi: mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Kwa hivyo Biblia inatuambia kwamba tuweze kumtumainia Mungu, tusiweze kutegemea akili zetu. Kwa hivyo moja kwa moja na kupeleka katika topic yetu ya siku hii ya leo, ili tuweze kujumuika pamoja, tujue ya kwamba Mungu angetaka tujue nini siku hii ya leo. Kwa hivyo andamana pamoja nami. Title nimeweka, title yenyewe ni kukosoa utukufu wa Mungu. Ni fundisho la Biblia kuhusu usukaji wa nywele. Na ninajua kwamba ninaposema usukaji wa nywele ni jambo ambalo limesumbua watu wengi sana. Tutaanza labda nikiwaelekeza swali ambalo nilikuwa nimeliuliza tarehe 25 Oktoba mwaka huu. Swali nilikuwa nimeuliza hivi: naomba kuonyesha katika Biblia au katika Biblia mke au binti wa nabii au mtume yeyote aliyesuka nywele zake. Na watu wengi wamechangia kusema hakuna, kusema labda atatafuta, lakini ukweli ni kwamba unapotafuta kwenye Biblia nzima, kuanzia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mpaka kitabu cha Ufunuo sura ya 22 mstari wa 21, hautapata aya hata moja ya mke wa nabii ama wa mtume ama binti wa nabii yeyote ama mtume yeyote aliyesuka nywele. Na sio tu katika Biblia, hata katika historia unapoangalia vizuri, hata Wakristo wa kwanza hawakusuka nywele. Kwa hivyo swala hili la kusuka nywele linabaki ni kwamba, je, Wakristo wa sasa, siongee juu ya watu wengine, naongea juu ya Wakristo wa sasa wanaosuka nywele, je, walitoa wapi mambo hayo? Na ili tuweze kujua vizuri, itabidi tuende moja kwa moja kwenye Biblia, tuangalie Mungu alipofanya uumbaji ulikuwa ni wa namna gani. Zaburi 139 aya 14 inasema hivi: nakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Yaani kwa kimombo, we are fearfully and wonderfully created. Yaani sisi, ikiwa ni wanaume, ikiwa ni wanadada, wote tumeumbwa kwa njia ya ajabu na ya kutisha. Inamaanisha ya kwamba tulipoumbwa, Mungu alituumba tukiwa kamilifu, wakamilifu. Kivipi? Mwanzo 1:27, Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu aliumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Kwa hivyo binadamu tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa hivyo sisi wote tunafanana na Mungu. Na unagundua ya kwamba kama tunafanana na Mungu, Mungu hakuweza kusuka nywele zake hata siku moja, na wala hatawahi suka nywele zake hata siku moja. Kwa hivyo tunaposema ya kwamba ni kusuka nywele ilianzia wapi, tunaangalia kwamba tuliumbwa kwa njia ya ajabu ya kupendeza, tukaumbwa na sura na mfano wa Mungu. Kwa hivyo tulikuwa tumeumbwa tukiwa wakamilifu ama perfect, tukiwa tumejitosheleza. Lakini sasa shida ya usukaji wa nywele ilitoka wapi? Ndiposa Paulo anatuambia katika Warumi 1:24.
Warumi 1:24 inasema hivi: kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao. Kwa hivyo kuna kipindi baada ya wanadamu kuasi, Mungu amewaacha katika tamaa zao, kiasi ya kwamba wanadamu wamefuata tamaa mpaka hata wakaanza kuvunjia miili yao heshima. Miili ambayo ilikuwa inafanana na Mungu, miili iliyokuwa imeumbwa na sura na mfano wa Mungu, miili ambayo ilikuwa beautiful and wonderfully made, sasa zimeanza kukosa heshima. Kukosa kivipi? Kwa sababu Mungu amewaona ni wakaidi, akawaacha wafuate tamaa zao, tamaa za mioyo yao, wakafuata uchafu na mwishowe wakavunjia heshima miili yao. Miili ambayo ilikuwa inafanana na Mungu sasa inafanana na vituko. Imejaa vitu ambavyo vimewekelewa, si halisi, sio za original, inakuwa ni vitu ambavyo ni vya kuiga. Ndiposa nasema Mungu anatuambia hapa, wakavunjia heshima miili yao. Unapoangalia kwamba unaongeza vitu katika kichwa chako ambavyo Mungu hakuvitengeneza, unaona ya kwamba tayari mwili wako umevunjia heshima. Mfano wa pili ya kuonyesha kwamba tumevunjia miili heshima kwa kusuka ni kwamba unapata mtu ambaye anastahili kuoga kila siku, wengine hata takriban mara mbili kwa siku. Unapata mtu baada ya kusuka nywele zake anakaa wiki mzima, anakaa hata mwezi mzima bila kuosha kichwa. Hiyo ni kuvunjia mwili wako heshima. Na unapoambia mtu kama huyo labda akae bila kuoga mwili kwa wiki, anakwambia hapana, haiwezekani. Lakini yu radhi kuacha kichwa chake kwa takriban mwezi mzima bila kuosha kwa jina la kwamba amesuka. Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 10 mpaka 11, naye Biblia inasema hivi: na katika madanganyo yote ya udhalimu wa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hivyo kuna watu ambao hawakupenda kujua ile kweli, hawakutaka kuokolewa, ndiposa wamedanganyika, wameanza kuvunjia miili yao heshima kwa kuongeza vitu na kuanza kusuka mpaka hata haiwapatii starehe ya kuosha vichwa vyao na kuoga kila siku mwili mzima. Ndiposa tunaambiwa kwamba hayo yote ni madanganyo ya udhalimu ambayo yanatokana na yule mwovu shetani. Na watu hawa ambao wanafanya hayo mambo ni kwa sababu walikataa kuipenda kweli. Ndiposa nikaleta topic hii ili kuwaleta watu katika kujua ukweli, na kwa wale ambao watakubali waifuate kweli hii na wajue ukweli unaopatikana ndani ya Mungu. Ndiposa tunauliza ni nini kimetendeka ama ni nini kilienda mrama? Unaposoma Mwanzo sura ya 3 aya ya 1 mpaka 5, Biblia inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti wa yoyote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti wa bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguze, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, maana Mungu anajua ya kuwa siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Hii inamaanisha nini? Wakati nyoka pale Edeni alienda akamkuta mwanamke Hawa, mwanamke akamwambia ya kwamba tumeambiwa tule matunda haya na tusiale haya, na akasisitiza kusema ya kwamba Mungu alisema mkikula hakika mtakufa. Naye nyoka akamwambia hakika hamtakufa. Yaani kila mara Mungu anapotoa neno lake, shetani lazima atoe upingamizi. Unaweza ukaniuliza, ninaongea juu ya nyoka ili hali hapa namtaja shetani. Hiyo tutaangalia tu hapa tu mbele kidogo. Lakini nataka kukuonyesha ya kwamba wakati Mungu anasema hakika mtakufa, shetani anasema hakika hamtakufa. Na anaposema ya kwamba hamtakufa, kisha anaongeza kusema ya kwamba Mungu anawadanganya. Anajaribu kuonyesha wanadamu ya kwamba vile Mungu alikutengeneza, vile Mungu alikuumba sio kamili. Ati sasa mkikula, mkimwasi Mungu ndio mtafanana na Mungu. Swali ni, tuliposoma Mwanzo 1:27 ilisema waliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, mwanaume na mwanamke. Swali linajitokeza, je, nyoka anapomwambia mwanamke utafanana na Mungu, kwani alikuwa anafanana na ng'ombe?
Ujiulize tu mwenyewe, wewe ambaye unajiona wakati mwingine labda hujasuka nywele, unasema mimi sio beautiful, na Mungu anasema you are fearfully and wonderfully made. Kwani ulikuwa unafanana na mandazi, ndio ukisuka nywele utaanza kufanana sasa na Mungu? Hebu tusonge mbele. Kwa nini nikasema ni nyoka alikuja kumdanganya? Huyu nyoka ni nani? Kitabu cha Ufunuo sura yake ya 12 aya 9 inasema, yule nyoka ama yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata chini, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kwa hivyo joka ninayoongea juu yake ni yule nyoka wa zamani ambaye hakuna nyoka mwingine wa zamani isipokuwa yule wa Edeni, aitwaye Ibilisi na Shetani. Na kazi yake kubwa ni kudanganya ulimwengu. Alidanganya Hawa, hakudanganya mwanaume, alidanganya mwanamke. Na alipodanganya mwanamke, mwanamke akafikiria kweli enyewe kama nitafanana na Mungu wacha nikule. Vivyo hivyo Shetani hajawahi kuacha kazi ya kudanganya, bado anaendelea na udanganyifu mpaka siku hii ya leo, akidanganya kina dada kwamba wakiasi Mungu, wakifanya vitu fulani watafanana na Mungu na watakuwa very beautiful. Hiyo bado ni injili ya shetani anayozidi kudanganya naye watu. Soma pia katika kitabu cha Yohana 8:44. Kwa nini shetani bado anadanganya? Inasema hivi, Yohana 8:44, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi. Ehe, ule nyoka wa zamani eh? Na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Kwa hivyo shetani hakuna siku anaweza kusema kitu cha ukweli, kwa sababu ndani ya Biblia hakuna mwanamke wa kinabii ama binti wa mitume ama mke wa nabii ama mke wa nabii ama mitume aliyesuka nywele. Hii ilikuja kwa wale ambao walikuwa wameasi na wakavunjia heshima miili yao kama tulivyosoma. Kwa hivyo ilitoka wapi? Ilitoka kwa Ibilisi, yule mwongo anayefanya watu wasijue ya kwamba they are wonderfully and fearfully made, wasijue ya kwamba waliumbwa na Mungu wakawa perfect. Mpaka Mungu katika kitabu cha Mwanzo akasema, alipoumba mwanadamu na wanyama na kila kitu akasema, natazama kila kitu alichokifanya kilikuwa ni chema sana. Mwanzo 1:31, God saw that everything was good. Lakini sasa shetani anamwambia huwezi look good, you don't look beautiful, unakaa mshamba. Na kweli wanadada zetu wanadanganyika, wanadhani ya kwamba wanakaa ushamba, wanaanza kusuka, mwishowe wanavunjia heshima miili yao, hawaogi, hawang'ari kichwa, wananuka. Na wengine wakaniambia, tunaenda kuosha saloon. Hayo ni ya wakati mwingine, lakini jua ya kwamba umeshavunja mwili wako heshima kwa kutaiosha na kuioga kila siku. Kwa sababu gani? Shetani ambaye ni baba wa uongo bado ako katika business ya kudanganya kina dada. Udanganyifu huu bado unaendelea. Angalia katika kitabu cha Ufunuo 2:20 inasema hivi, lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajitae nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza, ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Kwa hivyo tunaonyeshwa hapa Mungu anapoongea kwa makanisa saba, anaongea juu ya makanisa, anasema kuna watu wamefuata mambo ya Yezebel, mwanamke anaitwa Jezebel ambaye anajifanya ni nabii. Kwa hivyo hata kuna watumishi saa hizi hivi ambao wanafundisha na kuwapoteza watu wa Mungu, na baada ya kuwapoteza inaonekana ni hali ya kuzini ya kiroho na wanakula vitu vya sadaka ya sanamu. Tunajiuliza kwa nini kanisa likafananishwa wanawake ambao wanafuata mafundisho ya Jezebeli? Kwani Jezebeli mwanamke huyu alifanya nini ndiposa Mungu anamkemea? Tutasoma Wafalme wa Pili 9 mstari wake wa 30 ndio tujue Yezebeli alifanya nini. Wakati ambapo Jezebeli mkewe Ahabu alipoazimia kumuua yule nabii wa Mungu na akatoroka, akaagiza watu wamfuatie, lakini Mungu akatuma jemedari wa jeshi anaitwa Yehu kwenda kumwangamiza.
Unaposoma kitabu cha Wafalme wa Pili 9 mstari wa 30 inasema hivi: hata Yehu alipokaribia Yezreeli, Yezebeli akapata habari, akatia uwanja machoni mwake, akapamba kichwa chake, akachungulia dirishani. Yaani huyu mwanamke aliposikia mtumishi wa Mungu anakuja kumwangamiza, akafikiria atachungulia, aambiwe, vipi mrembo, umeng'ara. Lakini haikuwa hivyo. Alijipaka wanja machoni. Kwa hivyo wanaopaka wanja wanafuata mambo ya Jezebeli. Akapamba kichwa chake, na pambo ambalo limetajwa pale ni ile hali ambayo Yezebeli alianzisha mambo ya kupamba kichwa cha wanawake kwa kusuka nywele. Akachungulia dirishani akijaribu kutingiza nywele zake ili afikirie Jehu atamuhifadhi. Lakini unaposoma the rest of the history utagundua kwamba huyo mwanamke aliambiwa atupwe kwa dirisha kwa ghorofa juu, akagonga gonga chini, akauawa na Yehu mpaka umbwa zikakula nyama yake. Kwa hivyo unaona ya kwamba kanisa katika Ufunuo 2:20 tunatahadharishwa, lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia, wamfuatilishia, wamuiga yule mwanamke Yezebeli. Tunaonywa tusije tukamfuata yeye ambaye anajifanya ni nabii, ambaye anajifanya anajua neno la Mungu, lakini ni nabii wa uongo. Kwa hivyo tunatolewa tahadhari, tuondoke katika udanganyifu. Udanganyifu ulioingia katika dada zetu katika vichwa vyao. Unaposoma Warumi 12 aya yake ya kwanza, Biblia inasema hivi: basi ndugu, nawasihi kwa huruma zake Mungu. Ni ombi Paulo analitoa, anasema nawasihi, nawaomba, I beseech you by the mercies of God, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kupendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Watu wengi sana wanapoambiwa, unajua sasa usukaji nywele ulitokana na Yezebeli ambaye anafuatana na mafundisho ya yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, wanasema hapana, unajua Mungu haangalii roho, anaangalii mwili, anaangalia roho. Mtumishi Paulo anatuambia hivi, itoeni miili yenu, sio roho. Sikiliza vizuri, itoeni miili yenu, si roho. Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai. Kwa hivyo lazima tutoe miili yetu itumike na Mungu, si itumike na sanamu ambazo shetani ametudanganya kwayo. Huenda ukafikiria hii ndio aya peke yake. Angalia kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6:19. Inasema hivi, au hamjui ya kwamba mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Hauna ruhusa kuongeza na kuanza kuharibu kazi ambayo Mungu alifanya na mikono yake. Wewe unaanza kuja kuongeza vitu ambavyo shetani amefundisha, ambaye ni za Yezebeli. Inabidi wakati sasa ujirudie mwenyewe na ujue ya kwamba mambo hayo ni ya shetani. Uyatubie, uruhusu Roho Mtakatifu akae ndani yako na abadilishe maisha yako ili mwili wako uweze kumsifu Mungu. Kwa nini? Petro wa kwanza 3:3 anasema hivi, kujipamba kwenu sasa kina dada kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele, kujitia dhahabu na kuvaa mavazi. Kwa hivyo Biblia inatuambia kwamba kujipamba. Labda unaweza kuniambia, nilijuaje ni kina dada? Unaposoma Petro wa kwanza 3 ukianza 1 mpaka 3 hii ambayo nimesoma, utagundua anaongea juu ya kina dada. Ndipo hata mstari wa 4 inasema hata ndivyo walivyojipamba wale watu waliokiri uchaji wa Mungu, yaani wale waliokuwa wanakiri kwamba wanamcha Mungu walijipamba vizuri hivi. Sio, shike hapo vizuri, kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele. Shika jambo hilo sana. Kwa hivyo Biblia imetahadharisha, itakuwa ni wajibu wako kukubali ama kukataa. Hiyo ndio neno la Mungu, na ninasisitiza hapa, neno la Mungu halina please na halina sorry. It is a command. Neno la Mungu ni masharti, na Mungu akishasema ashasema, itategemea ufuate ama ukatae. Isaia naye anasema hivi 3:24. Isaia 3 nabii anasema hivi, wale ambao wanasisitiza, okay, sisi tutang'eng'ana na hizo, tutavaa hizo vitu, tutapaka hizo ma chemicals, tutaweka makeups, tutasuka nywele, hatutaacha. Mungu anawapa tahadhari hii. Isaia 3:24 anawaambia hivi, hata itakuwa ya kuwa badala ya manukato mazuri Kutakuwa uvundo. Badala ya hizi perfume wana kina dada wanajiweka, siku hizo Mungu anapoleta punishment itakuwa ni uvundo. Wanajiweka perfume, wakitoka hivi inaanza kuwa ni uvundo. Badala ya mishipi itakuwa ni kamba, na badala ya nywele zilizosukwa vizuri upaa, na badala ya kisibao mavazi ya kigunia, na kutiwa alama mwilini kama moto badala ya uzuri. Kwa hivyo mwili utaanza kuchipuka badala ya wanawake wa sasa ambao hata sasa hivi nimeanza kushuhudia wamama wengi ambao wanasuka nywele. Unapoangalia pale kwenye utosi, mahali nywele ilikuwa imefika, imeanza kurudi nyuma, kipara kimeanza kuonekana. Enda kwa kioo, wewe unayesuka nywele, enda jiangalie tu polepole, utaanza kugundua ya kwamba kipara kinaanza kuja, na punishment ya Mungu kama alivyosema lazima itatimika. Timotheo wa kwanza 2:9 inasema hivi. Timotheo wa kwanza 2:9, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kusitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele. Hapo ni kukanusha, sio kukubali. Si kwa kusuka nywele, wala kwa dhahabu, wala kwa lulu, wala kwa nguo za thamani. Sitaki kuongea juu ya mavazi na nini, hiyo ni ya siku nyingine, lakini kwa leo si kwa kusuka nywele. Hiyo ni tahadhari ambayo Mungu ametupatia. Kwa hivyo ni nini sasa basi tunachosema? Waefeso 2:20. Biblia inasema ya kwamba mumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Kwa hivyo tumejengwa wa Kristo, si watu wote wa Kristo. Tumejengwa juu ya misingi wa mitume na manabii. Ndiposa nikauliza, ni manabii yupi? Ni nabii yupi? Ni mtume yupi ambaye mke wake ama binti wake aliyesuka? Na nikathibitisha ya kwamba Biblia nzima kwa aya takriban 1189 hakuna hata mmoja. Kwa sababu tumejengwa juu ya misingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo akiwa jiwe kuu la pembeni, hata mamake Yesu hakusuka. Manabii na binti zao hawakusuka, na mitume pia. Pia nasi kama sisi tumejengwa juu ya hawa na tunawaiga, tufuate mfano wao na kufuata neno la Mungu. Wakorintho wa kwanza 11:15 ukanieleza labda wamama kwa nini basi wako na nywele ndefu? Hiyo ni Mungu aliwapatia. Kivipi? Wakorintho wa kwanza 11:15 nasema, lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake. Ni pleasure, ni glory, ni beauty, kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ziwe badala ya mavazi, ifunike kichwa chake kisikue tupu. Kwa hivyo kina dada wafurahie nywele zao ndefu, waoshe. Wende ukaniuliza oshe kivipi? Nenda soma kitabu cha Ruthi 3:3. Inasema uoshe na upake mafuta. Hii mambo ya kusuka imetokana na Ibilisi. Utasoma Ruth 3 mstari wa 3 kwa wakati wako. Ila nataka kumaliza kwa kusema hivi, Petro wa kwanza 4 mstari wake wa 17. Petro wa kwanza 4:17 anasema, kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu. Na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasiotii injili ya Mungu itakuwaje? Kama sisi wa Kristo tunaendelea kusuka nywele, ilhali Biblia imekanusha na ikakataa na ikasema kuna punishment, ujue ya kwamba hukumu itaanza na nyumba ya Mungu, itaanza na Wakristo. Na kama itaanza na sisi, kitambo ifike wale makahaba na wale wako kwa baa, itakuwaje? Hatari kwenye lango. Jipange, jiamulie na utoe mwili wako uwe dhabihu iliyo hai. Na uamuzi huu sio rahisi, lakini ukimtegemea Mungu, usitegemea akili zako, utaweza. Na utaweza kubadilika na wengine wapate mfano mzuri kwako. Unapokata uamuzi, Mungu aweze kubariki. Nategemea maswali na majibu yaje baadaye. Mungu awabariki sana kwa jina la Yesu. Tunaomba. Baba, kwa jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya neno hili, na wengi ambao wamelisikia, Baba waelekeze waweze kutafakari na kubadilika, na wamwache shetani na Yezebeli, na wakuandame pamoja na mitume na manabii. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mungu aweze kuwabariki.